Calais comme initiateur de ce jour ici et de FITA Academy. Le reste, je vais dire en anglais et il va traduire pour moi. C'est vrai?
Nimesema nini kwa what should I say? I speak French.
Okay. So we are all here today because sport brings people together.
Tuko hapa leo pamoja kwa sababu sport ndio inaleta watu pamoja.
Europe and Africa have come together.
Europe na Africa tumekuja pamoja.
Germany and Kenya, Burundi have also come together.
German, Kenya, Burundi tumekuja pamoja.
Education and sport also belong together.
Mafunzo ya shule na michezo yote inahusika pamoja.
Sport educates the body and philosophy educates the mind.
That means sport inatengeneza akili na mwili, sorry, mwili Kiswahili kigumu bwana. Na hiyo ingine umesema nini? Masomo.
So we are all here today.
Hiyo ingine, what is the other one I said? Masomo. Masomo inaerevusha watoto wetu.
So together, EURASIA Institute and FITA Academy are working together to give the kids of this wonderful country some new opportunities,
So maana yake EURASIA na FITA Academy Burundi tunafanya kazi pamoja angalau kuleta maisha ya watoto wetu Burundi kuwa na maisha bora ya usoni.
whether it be opportunities like this to have a good competition together, to take part in soccer training in Germany, or to have higher education in Germany. All of these opportunities have been presented today.
Hii nafasi mmepata watoto wetu wa Burundi kwa upande wa masomo na upande wa mpira, labda kuna kutapata wawili watatu wanaenda kucheza mpira Ulaya, ama kutapata wawili watatu wanaenda kufanya kusoma Ulaya kule Ujerumani.
So my friend Caleb, he's doing a great job here. We got to know each other through football, and we are looking forward to developing this mission together in Burundi. And thank you, all of you, for being great hosts. Thank you to this school, beautiful country, beautiful people. Thank you very much.
Na ameshukuru sana, amesema mimi Caleb amenipa amenisave kidogo kazi nafanya Burundi na nyinyi wa Burundi. Amesema Warundi ni watu wazuri sana, amependa hii nchi, ni nchi nzuri sana, na amenijulia kwa jinsi ya mpira. Nilikuwa nacheza mpira kule Ujerumani na coach ma junior kule Ujerumani, watoto wadogo, na nimekuwa nikifanya kazi ya coaching tangu miaka 10 Ujerumani. Ndio maana nimesema sasa rudi nyumbani, leta mpira kwa watoto wa nyumbani. Amewashukuru sana and is happy to be in Burundi. Asanteni sana.
We're planning different activities for the future. The first is train-the-trainer camps here in Burundi, which will be run on non-profit basis. The second thing is coaches from the Bundesliga Youth Academy will also be visiting here. Can't say exactly when, but in the near future. This is an activity sponsored and organized by EURASIA Institute and FITA Academy. The third thing is the opportunity to take part in the soccer camp, which is it's a paid experience, so it's not available to everybody. This is usually run through school partnerships between our institute and local schools, and it's also supported by the trainers of the Bundesliga Youth Academy in Berlin. The fourth thing is that for every 15 to 20 students, we offer a talent scholarship. So one extremely talented football player can come to Germany for the soccer camp and take part for free. The final opportunity for talented soccer players, if they are interested in education in Germany and training in Germany, then it's possible to go to a German boarding school, which is also something that we can offer through our network, education network in Germany. So those are the different options which we are presenting.